Mtumishi wa Mungu Shillah, wewe ni moja kati ya watumishi wa Mungu ama manabii wanaokula bata sana. Na wanakula bata sana, mara umesafiri umeenda Dubai, mara sijui umesafiri umeenda huku, mara huku huku huku. Hatuoni hii kwa watumishi wengine. Na wewe ni mtumishi ambaye uko tofauti. Kwa mfano, kuna siku moja ulikuwa unaenda, nafikiri ilikuwa ni Dubai, ulikuwa umevaa yani hata nywele hujachana. Alafu kuna siku ukaingia kwenye duka moja hivi ukafanya shopping moja ya maana, nikaona kwamba ishi ngapi? 200,000, weka hapo. Ishi ngapi? 100,000, weka hapo. Ishi, weka hapo. Kwa nini yote hii?
Okay, okay, nalijibu kama lifuatavyo hili swali.
Kwa sababu unajua unapopata nafasi ya wewe ni mtu adimu sana. Kwa hiyo lazima tu mimi nimalize kile ambacho ninacho.
Okay. Okay, Waswahili wanasema ukipata nafasi ya kucheza na mbwa wa kizungu mshikeshike manyoya.
Kuna vimisemo.
Hiyo ni misemo ya Waswahili. Okay, listen. Watu wengi hawajui Biblia, inamaanisha kuna wachungaji wanaweza kuwa wanasikiliza hapa pia na Biblia hawajui, wanapinga sana luxury life. Unajua duniani hivi vitu vya duniani haviko kule mbinguni. Haimaanishi tufanye dhambi. Listen, Biblia inasema katika Ufunuo, inasema Yesu ameondoka, ameenda kutuandalia ufukwe. Sasa ufukwe unaweza ukajiongeza kama una akili ya darasani ni nini. Kwa hiyo tayari anaonyesha kuna luxury, kuna mambo.
Yesu ameondoka. Hiyo ni Ufunuo ngapi?
Nitakutajia sura naivuta kichwani, lakini ipo kwenye Biblia.
Okay. Sawa, sawa.
Unaweza ukigoogle sasa hivi hayo maneno nimeongea, kwa unaletewa tu sura.
Yesu.
Kwa muda wako utaiangalia. Hiyo la kwanza.
Hatari sana.
La pili, Yesu alifika, lazima kwanza ubebe hadhi ya kumfanya mtu mwingine aokoke. Hiyo ni ya kwanza, sababu wengi wanafikiri wokovu ni kuishi maisha mabovu, maisha ya kimaskini. Nataja story ambazo unajua zipo kwenye Biblia, sura utaenda kupambana nazo.
Sawa.
Kuna sehemu Yesu alifika akaiona Yerusalemu ile kule. Alipoiona alikuwa anatembea kwa miguu, alikuwa mnyenyekevu kama mchungaji ananisikiliza hapa, lakini akaangalia Yerusalemu, alafu yeye anakanyaga zake kwa miguu, akasema nileteni mwanapunda hapa. Yaani akaona siwezi enda kwa miguu pale. Na kuonesha kwanza akili ya Yesu ndio akili ya Shillah vile vile. Akasema nileteni mwanapunda hapa. Tena akasema leteni mwana, alisema nyumba ile, wakasema hakuna punda. Akasema nyumba ile kuna punda, kachukueni punda, yani kapoleni, sio kaombeni. Na mtu yeyote akiwauliza mwambieni mimi ndo nimewatuma. Yesu akachukua punda. Wakati ule nakuelezea punda alikuwa ndio kama unavyoona Range Rover. Zamani kulikuwa mna magari. Kwa mtu anayepanda punda na akatembea naye hadi mjini ni mtu ana fedha nyingi sana. Kwa maana nyingine Yesu alifeki, hakuwa miliki punda. Kwanza nakuelezea na kufafanulia Biblia. Na wakati ule kama Waarabu walikuwa wanatumia camel, ndio ilikuwa ni means of transportation kwa watu wanaosoma darasani. Ilikuwa ndio source ya usafiri. Kwa hiyo mtu anayetumia ngamia anasafirisha. Unaona Yesu anasema ngamia ni rahisi kupita kwa tundu la sindano. Kwa kuna gate inaitwa Eye of Needle. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara wanapitisha mizigo. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia punda. Punda, kaangalia vitabu vya kihistoria vya Kiisraeli, mtu alikuwa anapanda punda zamani ni mtu tajiri, na ni marufuku mtu maskini kupanda huyo punda. Hiyo ni sheria. Kwa maana nyingine, Yesu alivyoona Yerusalemu, hakupanda tu bila reason. Alivyoona Yerusalemu, Biblia inasema akasema nitafuteni punda. Akapanda, watu wakawa wanamlaki, wanaweka na matawi, yani punda naye akawa kanyage ardhi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua lazima ni enjoy sasa hivi, sio baadaye. Hata kama similiki kitu, mimi ni level yangu ni ya kuenjoy. Na yeye alivyokuwa anakufa, hiyo ni Yohana 14 mstari wa 12 inasema, before hajafa akatoa wosia ili either tuige maisha yake au tusiige. Akasema yeyote aniaminie mimi na kazi nizifanyazo naye atafanya tena kubwa kuliko hizo, maana mimi nakwenda kwa Baba. Mstari wa 13 Yohana 14. Na lolote mtakaloomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Inamaanisha alikuwa anasema yeyote aminiye nilichokifanya inabidi naye afanye vile vile. Yesu alifika kwenye nyumba moja, huyo dada aliyemnyima maji kisimani akawa amekuja kulia kwenye miguu yake. Biblia inasema akampaka na mafuta yenye thamani.
Na akiwa anapakwa yale mafuta yenye thamani, naongelea luxury life. Kuna mtu ni mwanafunzi wa Yesu alikuwa akawa ananungunika, anamteta Yesu ndani ya moyo wake. Akasema haya mafuta bora angeuzwa afu angegaiwa maskini hela. Akamwambia Yesu pale. Yesu akasikia, Biblia inasema akasikia ndani ya moyo wake kuna mtu anamsema, naye ni Yuda, Yuda Iskarioti. Akamwambia hivi, wewe maskini mnao siku zote, lakini hamtakuwa na mimi siku zote. Kwa hiyo kwa maana nyingine Yuda alikuwa anatoa wazo zuri. Yuda ni sasa na wachungaji ambao wanasema sasa hizi hela bora zingefanyika vitu fulani. Hizi hela bora hata wangegaiwa maskini. Na wanagaia kila siku barabarani, hilo wanalisahau. Lakini Yuda naye alikuwa anaongea hivyo alivyokuwa anamuona Yesu. Ile ni roho ya wivu ambao binadamu wanakuwa nazo tu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni roho ya watu ambao hawana nia njema siku zote. Kwa hiyo Yesu yeye alikuwa anafanya, alikuwa anaonyesha kwamba Mungu anatakiwa aishi hivi. Kwa maana nyingine yale mafuta yamekalkuletiwa thamani yake sasa hivi. Yale marashi yanauzwa bilioni 100, zile hela za escrow. Kuna mtu alikuwa ananikalkuletia kwa hela za Kiyahudi ni bilioni 236 hivi. Kwa maana Yesu alikuwa anachezea bilioni na 236 kwa hela ya kileo. Ni kama dhahabu. Zamani watu walikuwa wanaweza wakawa wanatumia, wakina negro, watu wanaosafiri wanatumia kama shoka au almasi. Kwa wakati huo ilikuwa ina thamani. Kwa sasa hivi yale mafuta kuyapata lazima uwe na hiyo hela bilioni 236. Kwa hiyo Yuda ikawa inamuuma kumuona Yesu anachezea. Akawa anasema ndani ya moyo wake kwamba bora yangeuzwa afu angepewa maskini. Kwa hiyo Yesu akamjibu pale pale, maskini mnao siku zote. Lakini alikuwa anaonyesha kwamba time ya kukaa hapa duniani mimi ikishaondoka imeondoka, hivi vitu havipo tena. Yesu alikuwa analala bustani yenye gharama kuliko zote Uyahudi hadi leo, ilikuwa inaitwa Getsemane. Na pale ndo ambapo alikuwa analia hadi akatoa chozi la damu. Alikuwa na cheat, yani maana yake alikuwa hakuna ruhusa. Kwa maana nyingine wale walikuwa wanamheshimu kama mimi prophet, mtu anavyoniheshimu anaweza nikatie tiketi. Wale walikuwa wanampa mpenyo, walikuwa na cheat kumpa. Kwa alikuwa hairuhusiwi. Hadi leo sheria ipo. Yaani hata ukipita tu hata kwa bahati mbaya una kesi. Hiyo bustani inaitwa Getsemane, ndio bustani yenye gharama kubwa, mtu kuingia tu na kutembea. Sasa Yesu alikuwa analala pale. Lakini umaskini ulikuwa unaongelewa na Yesu kwa sababu Yesu hakuwa na kitu maalum. Alikuwa anatoka hapa anaenda hapa, anatoka hapa. Lakini Yesu alikuwa anapiga hela tena vibaya mno, alikuwa anapewa nusu ya mali ya tajiri. Yesu anamwambia mtu, uza mali zako zote kisha unifuate. Ili nifanye nini ni Yesu ufalme wa Mungu? Akamwambia sio rahisi kwa tajiri kuona, ila uza mali zako zote. Kwa utajua Yesu alikuwa na utajiri wa kiasi gani. Biblia inasema katika Wakorintho, nafikiri sura za 12 huko juu. Inasema Yesu alikuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Huyu ni Paulo. Neno lile lilikuwa linamaanisha Yesu ameishi utajiri, lakini alikuwa umiliki utajiri. Alikuwa na uspread. Okay, tunarudi kwa Prophet Shillah. Mimi hata nikiwa nina udhaifu gani, sipendagi udhaifu wangu binadamu mwingine ujue, kwa sababu nimembeba yule yule alikuwa kwenye Biblia Yesu. Mimi pale nilivurugwa tu, niliingia duka moja la nguo, kuna mtu ananiambia njoo nimekupa ofa. Alipokuja pale hakuwepo, akataka nilipe hela. Sasa kwa sababu sikutembea na hela, nikaona huyu anaona mimi sina hela afa ananisumbua. Nasema acha nikachezee dola tu 2000 kwa mtu. Nimpe yeye aridhike nazo. Mtu ambaye ananiomba niende tu naye dukani kwake nikachukue bure. Na alipofika akasema, da mtumishi, mimi nataka duka langu librandiwe hivi, naomba nini, naomba. Nikamwambia shoot tu, mimi sina shida. Kwa ile video ilishutiwa na mwenye duka. Si kijana wake. Kwa mimi kana mwaga tu dola pale. Na ni masaa mawili kutoka hapo. Kwa sababu niona huyu hajanidhalilisha mimi, kamdhalilisha Yesu. Anajua utajiri ambao anao Yesu. Kwa nilikuwa nakuonesha mifano ya Yesu. Watu wanamnyima punda, inamaanisha likanyaga ngoko hadi akili ilimkaa sawa. Akasema lakini pale naingia Yerusalemu siwezi kumdhalilisha Mungu aliyenituma. Akasema lazima nipande punda. Unapoona niko Dubai. Hivi Dubai wanaenda hata wasanii. Unajua maisha ya walokole wengi wananisikiliza sasa hivi kupitia redio yamezidiwa hadi na wachawi. Na ni kama unanisikiliza ni kweli nakupa na evidence. Mchawi sasa hivi wewe unalalamika mimi napanda ndege. Mchawi anayekuloga wewe akijisikia kwenda Dodoma sasa hivi ni chap, anakuwa ungo chap yuko Dodoma. Kwa nini wewe maisha yako hajazidiwa na mchawi na wewe mwaka mzima haujaita kupanda ndege? Sio kupanda ndege, hata kwenda airport kumpokea mtu. Na uamini kama una mapepo. Una mwaka wa 10 kwenye ndoa yako unanisikiza kwenye redio, haujawahi kutolea out na mwanaume wako. Lakini sheria ya kichawi, mchawi akiua mtu akiwa anaenda kula nyama makaburini usiku, Sheria ya kichawi lazima amwamshe mke wake, wanaenda kula wote. Na ndio maana kuna somo nalifundishaga hata Musa alishiriki uchawi kidogo, sababu alikuwa anaishi na mchawi Farao. Kwa kinacholiwa na Farao lazima ale yeye nyumbani kwake. Alikuwa anaishi nyumba moja. Kwa nini wewe unaombewa unakuaga na madauti una nini? Lazima uishi maisha luxury, lazima uwe diplomatic man. Injili ilifike mbele. Mungu anahitaji wewe uwe tajiri, uishi maisha ya kumconvince mwingine kuokoka. Kwa mimi nakuelezea ukweli hapa, hata nikiwa sina hauwezi nijua, na hata nikiwa nao huwezi kunijua, kwa sababu naishi maisha ambayo ninamuonyesha Yesu hawezi teseka. Kwa Yesu ninayemtumikia hawezi tembea kwa miguu. Haimaanishi ukitembelea na mgogo hauna Yesu, labda ukavaa kiatu cha 200,000 ndio na Yesu. Hapana. Yesu anachotaka unapoenda kanisani leo uvae mgogo, baada ya mwezi uvae sendo za 20,000, baada ya miezi miwili uvae kiatu cha 100,000, baada ya miezi mitatu uvae kiatu cha 400,000. Yaani anataka akuoneshe kwamba ndio umaskini unakuwa nao, lakini unatoka, una develop, unatoka from one dimension to another dimension. Kwa the meaning ya kufanya vile ni kuonesha wachungaji waamke akili, wasiishi kwa kunyanyasika, kwamba they can, wanaweza kuishi kwa bure bure haiwezekani. Pia unaweza ukatoa fedha yako nyingi na zaidi. Yule jamaa nimemzidishia karibuni milioni 1 faida. Na huwa ananiita ambia, naomba uje uchukue nguo. Naambia nikijisikia siku moja nitakuja. Na pale Dar es Salaam mimi saa nyingine sinunui nguo, yani napigiwaga tu simu. Naomba upite dukani kwangu. Kwa mfano kama mimi mkesha wangu kuna dada mmoja anaitwa Isaria, namtaja kwenye redio, ananifurahisha sana. Hadi sasa hivi anapiga simu, nikutumia huko Mwanza, naambia acha. Kwa nini? Kwa sababu alishajua kumbe sasa kutoka siku akapata attention. Kumbe this man anaweza akapay. Kwa what we are doing is anointed tu. Yaani mtu anajua kumbe anaweza kulipa, lakini what anataka kufanya ni anointed. Kumbe anaweza kwenda Dubai, lakini yuko Mwanza kweli anataka kutuombea huyu. Sababu angeenda sasa hivi kuelekeza kwenda Dubai. Dubai anaenda watu wanamuziki wana kichwa wa miguu wanaimba sijui naruka kama mbuzi natembea kama njiwa. Na anaenda Dubai. Lakini akienda mtumishi wa Mungu ni kitu cha ajabu. Kwa nini? Kwa sababu washazoea watumishi wa Mungu waishi kwenye mateso.